TV3. TV3. Game on.
Dakika ni ya 8, mchezo umekuwa wa kasi kweli kweli. Mchezo wa mpira mwingine tena mbele, imegongwa kichwa, anaingia kwenye la hatari Khuliso Mudau, weka ndani ile, ikataliwa. Kipanda juu zaidi Thapelo Morena, mlinzi wa kati, lakini para ile kifanana na para la Khuliso Mudau. Ukimtazama na para hivi, watu ambao hawapendi kufuga sana nywele, penda kunyoa vipara kweli kweli. Thapelo Morena pamoja na Khuliso Mudau wote wametoa nywele zao, ni vipara vinawakawaka tu. Kama umekaa karibu yako na mtu ambaye na upara kama wa Khuliso Mudau, unaweza ukamtandika kidogo kibao, usikilize kinalia kwa namna vipi. Lakini nasikiliza Kamau Yusuf kama kuna lolote ambalo limetokea baada ya mpira ule kucheza Thapelo Morena, pengine umeshikwa na Welwyn Riyad, na ndicho ambacho anakidai Thapelo Morena. Wote tunataka kuona kama utakuwa ni mkwaju wa penalty. Welwyn Riyad Hanamub, mpira ule ulikwenda kumbabatiza na kuonekana kama ameushika hivi, na anasikiliza kutoka kwenye chumba cha VAR Kamau Yusuf kama itakwenda kuamuliwa penalty ama itakuwa vipi. Lakini pia akisikiliza Hugo Broos, kocha wa Afrika Kusini, naye pia kuona kama itakwenda kuamuliwa kuwa kitu gani. Huyo ni Thapelo Morena, mlinzi wa kati wa Mamelodi Sundowns Masandawana, lakini sasa akiwa amevaa jezi ya Afrika Kusini kuwakilisha Bafana Bafana. Hao ni mashabiki ambao wamesafiri kutoka Namibia mpaka Ivory Coast. Lakini si hivyo tu, Mama Joy naye pia akisafiri kutoka mbali kuja kushuhudia mtanange huu kati ya taifa lake la Afrika Kusini, naye pia akisema VAR inakwenda kuamua nini. Lakini pia Welwyn Riyad Hanab naye pia akisikilizia Welwyn Riyad Hanamub, bana kidogo kutamka sio Hanamub, hapana, Hanamub. Anakwenda kutazama kwenye VAR sasa. Kamau Yusuf naye pia atajiridhisha vipi? Kamau Yusuf, mpira ambao ulikwenda kumbabatiza mkononi Welwyn Riyad baada ya kuchezwa na Thapelo Morena, anatizama kwa umakini mkubwa kama atakwenda kuamua penalty ama atakwenda kuweka kati kwa namna gani. Lakini pia wakati huo anazungumza na waamuzi ambao wapo kwenye VAR juu kabisa, nao pia wakicheki, lakini pia yeye akitizama kiwa ndani uwanjani wakishauriana jambo. Ona namna ambavyo tukio lilikwenda kutokea. Thapelo Morena wakati anacheza mpira ulikwenda kucheza, ni tukio ambalo limetokea kwa kasi kweli kweli, lakini tuone itakwenda kuamuliwa vipi. Mpaka sasa tukio tata, tukio ambalo lina utata, lakini tayari naye amejiridhisha. Kamau Yusuf anarejea tena uwanjani na kile ambacho amekiamua kutokana na mujibu wa VAR ni mkwaju wa penalty. Wanapata penalty Afrika Kusini, umewekwa mkwaju wa penalty. Hugo Broos naye akisema tuone Bafana Bafana watainuka vipi. Wanapata penalty Afrika Kusini na Percy Tau akienda kuchukua na kumbukumbu ya penalty iliyopita, lakini si hivyo, anakwenda kuikamata yeye Percy Tau, mchezaji wa mabingwa kihistoria wa Afrika Ahli, lakini akiwa amevalia jezi ya Bafana Bafana. Percy Tau dhidi ya Liloidi Kazapua, tuone itakwenda kuwa vipi.
Percy Tau na maumivu ya mchezo uliopita dhidi ya Mali. Tuone kama ataisukumizia wavuni. Percy Tau, mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye upigaji wa mipira hii. Lakini tuone hii itakuwa vipi. Percy Tau! Percy Tau anawatanguliza Afrika Kusini, anawatanguliza Bafana Bafana. Bao la kwanza kwa Afrika Kusini baada ya mpira ambao ulimbabatiza mkononi Welwyn Riyad. Wanakwenda kutangulia Bafana Bafana. Percy Tau na mpira maridadi kabisa ambao ameusukumizia wavuni na umejaa kambani. Ona namna ambavyo alikwenda kumtesa Liloidi Kazapua, imekwenda kujaa kambani. Atafanya nini pale Liloidi Kazapua wakati alikopeleka Percy Tau ni kubaya? Imekwenda kujaa kambani na imekwenda kujaa kubaya. Goli la kwanza kwa Afrika Kusini. Pembeni imefanikiwa tena kucheza Gomolemo Grant Kekana amehama upande. Percy Tau, Khuliso Mudau, mchezo wa mpira mrefu mbele, sasa ni Thapelo Morena. Vipass ndani katika nafasi nzuri, weka kambani. Bao la pili, Themba Zwane anakwenda kuandikisha bao la pili kwa upande wa Bafana Bafana. Themba Zwane na Hugo Broos nasema safari tunaimalizia hapa hapa. Bafana Bafana wanaandika bao la pili, Themba Zwane na bibi ya Hoi na bibi ya Charlie. Bao safi kweli kweli anaandika Themba Zwane na limekwenda kujaa kambani. Alifungua uzuri Thapelo Morena, akapiga vipasi safi ikamkuta Themba Zwane. Alikopeleka Themba Zwane ni kubaya, imekwenda kujaa kambani. Amesimama tu kama shekhe anataka kuswalisha. Lloyd Kazapua, mpira umemshinda ule na umekwenda kujaa kambani, akimwambia Thapelo Morena umefanya poa. Sasa ni 2-0, wako mbele ya Afrika Kusini. Kipindi cha kwanza dakika 26. Lloyd Kazapua chezwa tena juu, Lea Nyambe tishwa tena, Lincoln Hotto akiwa amehama upande. Safari nyingine tena wanafanya Afrika Kusini, ameingia kwenye eneo la 18 katika nafasi nzuri, weka ndani, bao la tatu Themba Zwane anaandika. Themba Zwane, sasa hii ni hatari, hii ni hatari, Namibia inawatangulia. Bao la tatu anaandika Bafana Bafana. Themba Zwane anapeleka furaha kwa Hugo Broos, Mama Joy, furahia Afrika. Lloyd Kazapua anasema vipi jamani? Hugo Broos anafurahia. Hii ni adhabu kali wanakutana nayo Namibia. Themba Zwane bila huruma anawateketeza Namibia na anamsalimia rafiki yake kipenzi Peter Shalulile. Alikwenda kuingia kwenye eneo la 18 Themba Zwane akamchagulia upande mzuri Lloyd Kazapua na akaupata goli la tatu. Wanapata Bafana Bafana. Themba Zwane, hii ni mbaya kwa Namibia na nzuri kwa Afrika Kusini baada ya kichapo mbele ya Mali. Sasa nao wanapendeza kichapo kikali Mbele ya Afrika Kusini. Namibia wanaadhibiwa vikali hapa. Cheza mpira mrefu, njia tena kwa kichwa. Teboho Mokoena imepitishwa tena akitafuta Thapelo Maseko. Thapelo Maseko cheza katika nafasi nzuri tena kule kuja kambani. Thapelo Maseko anaandika bao la 4 kwa Afrika Kusini. Hii sasa ni dhahama, wanashushiwa dhahama. Hata Patrice Motsepe anashangaa. Patrice Motsepe pia naye anashangaa. Mashabiki wa Namibia nao wanasema hiki ni nini? Mbona hii ni dhahama? Lakini Afrika Kusini bab kubwa, wamekuja kwa namna nyingine baada ya kichapo mbele ya Mali. Wanasema tunataka 5, mtu apigwe mkono hapa. Namibia, Patrice Motsepe anasema Bafana Bafana, mbona mnafanya dhahama? Hii ni kufuru, hii ni hatari wanafanya. Pasi nzuri kutoka kwa Teboho Mokoena ikamkuta Thapelo Maseko. Alijitahidi kucheza Lidoaidi Kazapua, lakini imekuwa ni ngumu na imekwenda kujaa kambani. Chuma ya 4, Namibia wanapewa kazi ngumu ya kufanya. Hii ni ngumu, inatokea kwa Namibia mbele ya Bafana Bafana, inapitishwa tena Thapelo Maseko, kwa ni ngumu.
TV3, TV3, Game on.